Naam. E bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo mtandaoni bwana ni kwamba vinaojionyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kutokana na posti za Harmonize zinaonyesha wazi kwamba bado anapitia wakati mgumu, na ameonyesha wazi kwamba sasa hivi hachagui tena, hachagui kwenye upande wa wanawake, vigezo na masharti vinazingatiwa, lakini hana uchaguzi sana kwenye upande wa kusema kwamba labda msichana fulani labda shape yake ni original au msichana mwingine kwamba shape yake ni fake, yani ya surgery. Hicho kitu Harmonize amerudia tena leo kwa mara ya pili kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika story kwamba yeye hajali, anatafuta tu mwanamke yeyote yule. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka ameshusha options kiasi hiki, ujue kabisa kwamba yuko desperate, yuko anahitaji mtu wa kumpenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kidogo kimewasikitisha watu wengi sana kuona kwamba Harmonize kama vile yuko desperate for love kiasi kwamba ameshusha standard na kutojali, kama yeye hajali kama mwanamke atakuwa na shape original au fake, yeye anachotaka tu ili mradi mwanamke awe na shape. So hiyo ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika story, ameuliza kwamba utofauti upo wapi? Hayo ni maneno ya Harmonize ameweka katika Insta story yake. Ameanza hivyo kwamba utofauti upo wapi kati ya surgery na hiyo God made, yani akimaanisha kwamba God made ni shape ambayo mtu amezaliwa nayo, yani amepewa na Mungu, au surgery. Ameuliza kwamba utofauti upo wapi? Nyama zote ni za Mungu, ziwe nyingi ziwe chache, walai mimi nazingatia kilograms only, yani anaangalia tu uzito. Why nimelewa tena, ili mradi tu niseme ukweli mchungu. Ameandika hivyo Harmonize. Anajiuliza kwamba kwa nini leo amelewa tena, ana hatihati ya kuzungumza ukweli mchungu. Kwa inavyoonekana ni kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo anajitahidi sana kulicontain moyoni mwake. Kuna kitu anatamani afunguke, lakini naona kama vile anashindwa kufunguka kutokana na kwamba labda hatujajua sababu ni nini, lakini still kadri ya muda unavyozidi kwenda anajikuta anatumia vilevi na anahofia kwamba anapotumia vilevi bwana anaweza akatoboa hizo siri ambazo yuko nazo moyoni. Kama tunavyoelewa kwamba Harmonize amekuwa na hiyo tendency pale anapoachana na ma girlfriend zake, uwaga akilewa anaanza kutoboa siri zao. Hii ilishawahi kutokea kwa upande wa Kajala, alizungumzaga mengi sana mazito kumhusu Kajala kipindi ambacho Kajala alivyoachana naye na akaenda kufanya reality show, akaanza kutoboa siri za Harmonize. Harmonize na yeye pia akaamua kulewa, akaanza kutoboa siri za Kajala pia kwenye Instagram yake pale juu katika Insta story. Kwa hiyo this time around inapo inaonekana huenda anatamani kuzungumza jambo kuhusiana na mpenzi wake ambaye ameachana naye hivi karibuni ambaye ni Poshi, lakini ndo hivyo tena. Kwa mara ya mwisho tunakumbuka kwamba Samcha Upole alishauriwa amnyang'anye Harmonize simu asije akaanza kuandika vitu ambavyo vinaweza vikaleta shida kidogo hapa Bongo katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa ujumbe ambao ameuandika leo Harmonize, watu wameanza kujiuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini. Kwa mfano hapa kuna page mbalimbali zimeanza kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kuna mtu sababu bwana, hila huyu jamaa mbona ana vituko mno. Okay, kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba Nyadundo anahangaika jamani. Kuna watu wanaanza kumhurumia kwamba Harmonize anaonekana kama vile anatapatapa kwa sababu tokea alivyoachana na Poshi tumemwona Harmonize akiwa anapost kila siku, analalamika kila siku, anatia huruma katika Insta story yake, mpaka watu wanaanza kujiuliza kwamba mshikaji ni kipi hiki haswa kizito ambacho anapitia kinampelekea mpaka aanze kujizungumzisha katika Insta story yake kiasi hiki. Kwa hapo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wana speculate baadhi ya vitu ambavyo wanahisi kwamba huenda vinamsibu Harmonize sasa hivi, kupelekea kwamba kila dakika anaposti jambo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na sio jambo labda ambalo eti linahusiana sana na mambo ya music na nini, ni mambo ambayo yanahusiana na vitu vya relationship, vitu vyake personal mwenyewe anaviweka pale katika Insta story. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Zenati anasema bwana, ndio maana sijamfollow huyu jamaa, msanii mkubwa lakini anaposti vitu havina maana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu atakuwa sio yeye, labda kuna mtu anampostia. Kwa mtu anasema bwana, kumekucha, huyu jamaa kila siku anakuja na kitu kipya. Kwa mtu mwingine kwamba kiukweli bwana, hapa tuseme tu kwa kusema ukweli, huyu jamaa inavyoonyesha amemisi nyama za Kajala. Kuna mtu amekuja kuuliza hii, amekuja kusema hivyo kwamba haya malalamiko, kujilalamisha na kujizungumzisha katika Insta story kwa Harmonize, wadau wameanza kuona kama vile huenda inawezekana akawa amemiss Kajala. Kwa mtu anasema bwana, hapa ndipo anapojishusha brand huyu mshikaji, kila siku anaposti vitu visivyoendana na jina ambalo yuko nalo. Kwa sababu bwana, ila tumwache tu.
Ni utani hii kapo ina mvuto bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana da, bwana kumekucha. Ehe, kwa mtu mwingine anasema bwana njoo mwaya Harmonize, njoo tu ununue mchele upooze machungu ulionayo. Kuna mtu amemuuza mchele hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana mimi bado nipo kwenye upande wa Kajala, nahisi kijana bora arudi kule. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa ana upumbavu mwingi sana. Amekuwa ni mjinga na kiki zake wala hazina mvuto. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna watu wameanza kuchoshwa na vitu ambavyo Harmonize anaviandika katika Insta story yake. Kwa mfano kwamba kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli uzinzi utamfilisi huyu mshikaji. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwamba mambo ya uzinzi bwana yatakuja kummaliza Harmonize, yatamfilisi yani financially Konde Boy. Yeah. So kiukweli sasa hivi ukiangalia ni kwamba Harmonize of course ni msanii mkubwa, lakini mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekuwa wakilalamika kwamba Harmonize anaishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka leo na anapata pesa, alafu ukiangalia machawa wanaanza kukimbiza mji, maana wanaonekana kwamba machawa wawili sasa hivi wanashusha mijengo ya maana, lakini kuna wasanii wakubwa sana hapa Bongo wanaishi kwenye nyumba za kawaida au wengine hawana nyumba kabisa, wamepanga. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Joeli. Joeli Anet, nadhani atakuwa anaitwa Anet Joeli ila amegeuza jina. Huyu bwana ni bidada huyu amekuja ameandika kwamba bwana huyu ndo msanii wa kwanza kabisa Tanzania kulilia madem. Wadau wanakuambia hivyo kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza hapa Bongo kulilia madem. Unajua kuna ule usemi ambao vijana wa mtaani wanasemaga kwamba ukiwa famous au ukiwa na pesa kuna vitu kama vitatu ukiwa navyo bwana, wewe wanawake hawakusumbui. Umeona eh? Yani ukiwa either uwe famous, yani uwe maarufu, uwe na pesa au uwe na muonekano. Katika hivyo vitu vitatu bwana, ukiwa navyo kimoja au hata viwili au vyote, wewe wasichana hawawezi wakakusumbua. Lakini kwa upande wa Harmonize tunamuona kwamba ni famous na ana pesa, lakini mademu inaonekana bado wanamtesa sana. Umeona eh? Kwa hiyo watu hapa wamekuja kuandika kwamba huyu ndo msanii wa kwanza hapa Bongo kulilia madem. Kwa mtu bwana, jamani Konde, kwa nini kila siku wewe unalialia? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana naona sasa mji umeanza kuchangamka. Kwa mtu anasema bwana, ila wa Makonde ndio alivyo. Kama hawajawahi kudate na wanawake hivi, yani hawezi elewa, akili zinakuaga kama vile ziko kwenye makalio, wameshazoea kuwa katika mahusiano muda wote. Kwa mtu ameandika hivyo, so it is what it is. Kiukweli situation ambayo sasa hivi Harmonize anayopitia kidogo inaanza kutia huruma. Unajua ukiwa kama Mnyamwezi huwezi ukawa unalialia sana kuhusiana na mahusiano. Sasa hii stage ambayo amefikia Harmonize kwa namna moja au nyingine kidogo inatia huruma. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Harmonize sasa hivi amesema kwamba yeye hachagui tena wanawake wenye mishepu wala nini, yeye yoyote yule twende. Hajali pia vile vile kwamba huyu mwanamke ana shape original au ya surgery, zote ana hatojali yani. Kwa hiyo sasa inaonyesha kama vile Harmonize yuko desperate, anahitaji mwanamke kwa sasa hivi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.